Kilichosikitisha zaidi, mara baada ya mechi yetu kuisha na maneno ya Jamali bosi kuongea na zile tweet kadhaa ambazo zimepostiwa na wamiliki wa Azam FC, unakuja kuona sasa kuna mtu unajiuliza swali, limemuwasha hili jambo kutokea wapi? Ni Shobo au sio bwana? Au ni kitu gani kimemuwasha mpaka anakuja kuongelea Azam FC? Wameilalamikia mamlaka ambayo inasimamia mpira Tanzania, kwa maana bodi ya ligi pamoja na TFF. Anakuja mtu kwa sababu ameonekana tayari kwenye timu yake anaishi kwa mashaka, anaonekana kwamba tayari watu wanaanza kumjadili kwamba muda wote na saa yote anaweza akafukuzwa, anataka kujihalalisha kwa kuonekana anaanza kuwataki Azam FC kwamba kama mnataka kuhama ameni. Sijui kama mimi sijui Ahmed Ally nashindwa kumuelewa. Yeye ni msemaji wa TFF au ni msemaji wa Simba Sports Club? Kwa sababu Azam wameilalamikia TFF na bodi ya ligi. Sasa yeye anakuja kuiongelea Azam FC kwenye mikutano yake, amekusanyika, wamekusanyana, anaizungumzia Azam kwamba wao wamesema wanataka kuondoka. Wewe ni TFF, wewe ni bodi ya ligi au ni Shobo? Kitu gani ambacho kinasababisha wewe unakuja kujadili mambo ambayo hayakuhusu? Ule ni ukomo wa kifikra. Mtu kama yule maana yake anashindwa kuelewa kitu ambacho kinazungumziwa, watu wanalenga hasa kitu gani, anakuja na kuwa na miemko yake, anakuja kuongea vitu ambavyo havipo. Unakuja kusema Azam sisi tukitaka mechi tunamzisha Aishi Manula, unasema tusipotaka mechi tunamzisha Foba. Simba tumekupasua mara ngapi Foba akiwa golini? Au hizo mechi zilikuwa hazina maana? Zilikuwa sio mechi za msingi? Simba tumekukalisha zaidi ya mara moja, Foba yuko golini.